Upatikanaji wa mbolea nchini umeongezeka kufikia tani 582,357 katika msimu wa kilimo wa mwaka 2019/2020 kutoka tani 330,676 katika msimu wa kilimo wa mwaka 2014/2015. Akitoa taarifa hiyo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea nchini Dkt. Stephan Ngailo amesema ongezeko hilo limechangiwa na kuondolewa kwa tozo za uingizwaji wa mbolea nchini na kuboreshwa kwa mazingira ya uwekezaji katika sekta ya viwanda vya mbolea ambayo vimeongezeka kufikia 11.
Katika miaka hii mitano, nikichukulia katika awamu miaka hii mitano ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kama TFRA tumepiga hatua kubwa. Kwanza kwa sababu serikali yenyewe imetupa miongozo ambayo inatusaidia sana katika utendaji wa kazi zetu. Na pia miongozo hii imesaidia kwa kiasi kikubwa kuongeza upatikanaji wa mbolea na pia kusaidia kupunguza bei ya mbolea. Kwa mfano, serikali ya awamu ya tano mwaka 2017 iliondoa tozo mbalimbali zilizokuwa wadau wanazilipa kwa mamlaka au kwa serikali, ikiwemo tozo ya leseni ya kuuza mbolea, ikiwemo tozo ya mbolea zenyewe, ikiwemo tozo ya vipimo ambayo ilikuwa inaenda kule kwa wakala wa vipimo, tozo ya kutume ya mionzi, tozo ya yule anayeanzisha kiwanda cha kutengeneza mbolea. Hizo tozo zote ziliweza kuondolewa. Hasa hizi tozo kwa kiasi kikubwa zimesaidia kupunguza bei ya mbolea kwa mkulima.
Aidha, Dkt. Ngailo amesema Tanzania inatarajia kuadhimisha Siku ya Mbolea Duniani itakayofanyika kitaifa Oktoba 13 mkoani Morogoro, lengo likiwa ni kutoa elimu ya matumizi sahihi ya mbolea katika uzalishaji wa mazao yenye kuongeza tija kwa wakulima.